Hello guys, welcome back to C.E.O RYAN TV. So guys, so many things zina happen in Kenya. Mara watoi wamechomewa shule, mara oh, watoi wamepotea, mara fuel imepanda, economy imekuwa mbaya. Then all of a sudden tunaanza kusikia story about Ebola, in which Kenya right now hatuna any victim wa Ebola ama hatuna any patient mwenye anasuffer kutokana na Ebola, but the US government inataka kutengeneza the quarantine facilities in Kenya. Just imagine, hao watu hawataki kutengeneza the facilities in America ama in Congo where their patients are, but rather they think about kujenga their facilities in Kenya. So the US government imedecide kwamba the patients wenye ni Americans pekee ndio watakuwa allowed kutibiwa na kuwa quarantine kwa hizo facilities. So the US government kwani inachukulia Kenyan citizen aje? Like, Kenya is just a country where you can just go and dump your patients there until wamerecover ama wako poa kurudi kwa their country USA. But all these problems zimekuja kwa sababu ya our leaders. Our president in 2025 signed an agreement na US government ya health relation coordination between these two countries. I'm talking about the USA and Kenya, and kuliekwa $2.5 billion ya kufacilitate hii shughuli yote just in case an emergency imetokea between these two countries, and ilikuwa ilast for 5 years. And remember, hata one year ijaisha fiti, cause ilikuwa signed December 4 2025, and right now tuko 2026, even one year ijaisha. So the government of USA already ilikuwa imeona mbele ama already ilikuwa imepredict what will happen, and they only know that the country yenye inaweza wasaidia maybe kudeal na hii situation ni Kenya. That's why they want to create or build their facilities here in Kenya. But the risk of Kenyans iko so high kwa sababu our medics and our doctors hawajazoea kudeal na this kind of illness ama ugonjwa kama Ebola, cause si tumezoea malaria, tumezoea all other diseases zenye madaktari wetu wamekuwa wakideal nazo, but kudeal na Ebola ni kitu yenye hawajazoea. So just in case one doctor amekuwa exposed ama by bad luck hii ugonjwa ilipuke in Kenya, tutakuwa pabaya sana cause we don't have even the control measures. Kenyans will suffer a lot kwa sababu tu ya our leaders. And US imekata their people waende back to their country kwa sababu kuna World Cup inaplaniwa 2026. They are expecting many people across the world wenye wanaenda kuwatch World Cup. But just know that kupata hata visa ya kuenda USA yenyewe ni ngumu. Out of 100% ya watu wenye huwanga wana apply visa za kuenda USA, tuseme from these other third world countries, only 1% ndio wanapatanga chance. Hata tu ile visa ya kuenda kusomea huko wao hawataki. Yet something big ama ugonjwa ikitokea, the only place wana look for rescue ni kwa hizi third world countries. So third world countries pia our leaders wametufail sana. So it's high time tukienda kuelect to elect the kind of leaders wenye watakaa chini na the people of these greater nations, I'm talking about third world nations, wachague the good leaders wenye hawako greed sana na pesa, cause tukiendelea hivi tutaanza kukufa kama maumbwa sisi wote, cause remember, Ebola haina cure. Ebola ni virus yenye inasambaa kwa kasi sana. It can kill very many people within a short period of time.